Mwenyekiti wa Mombasa Republican Council MRC Omar Mwamnwadzi ameachiliwa kutoka gereza la Shimo la Tewa baada ya kuketi kwenye gereza hilo kwa takriban siku 25. Mwamnwadzi aliachiliwa pamoja na mkewe na watoto wao wawili. Hii ni baada ya mahakama kukubali hati ya shamba iliyowasilishwa na mbunge wa Makadara Mike Sonko kama dhamana dhidi yao. Punde tu baada ya kuachiliwa kwao, Mwamnwadzi alisema kuwa kuna haja ya kudumisha amani miongoni mwa Wakenya mbali na kulikana kundi lililokuwa likikataa kuachiliwa kwake.
Kiongozi wa kundi la Mombasa Republican Council MRC Omar Mwamnwadzi, mkewe Maimuna Mwavyombo, watoto wao akiwemo wa kike na wa kiume wameachiliwa huru alasiri ya leo. Wanachama hao wa MRC walikuwa wanazuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa mjini Mombasa. Omar na wenzake waliachiliwa wiki jana baada ya mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi maarufu Sonko kuwalipia dhamana, lakini mahakama ileo ilikubali vyeti vya umiliki wa shamba vilivyowasilishwa na Sonko vyenye thamani ya shilingi milioni 20 ambavyo vilitumika kama dhamana kwa wafuasi hao wa MRC.
Sija kuja kuingilia siasa ya mtu, na napenda kukashifu wabunge. Baadhi ya magazeti jana, kuna mbunge anasema mimi Sonko nikitaka kusaidia mtu hapa Kenya ama hapa Pwani lazima nimconsult. Mimi nakwambia wewe mheshimiwa, huna adabu. Wewe huwezi kunipangia mimi vile nita discharge parliamentary na constitutional duties zangu. Nitatembea Kenya yote, nitahubiri amani, si Pwani peke yake, kwa sababu mumezoea kutumia vijana vibaya.
Punde tu baada ya kuachiliwa, Mwamnwadzi alikariri umuhimu wa kudumisha amani miongoni mwa Wakenya.
Hivyo tunatoa shukurani sana, tunatoa shukurani na tunataka tuwe na amani na tuende nyumbani tukae na njia ya amani na tukae na amani sisi sote.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta mheshimiwa kwa uwezo wake mpaka hapa, na amepata shida na amehangaika, na Mwenyezi Mungu amsaidie na amlinde kwa uwezo wake na miradi anayotarajia, na azidi kusaidia na kuokoa, na Mungu azidi kumzidishia kheri.
Hata hivyo, viongozi watatu wa MRC Mohamed Rashid Mraja, Hamza Randu na Salim Hamisi Mlamba bado wanaendelea kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa. Hussein Mohamed, KTN Leo.